Hujambo mpenzi mtazamaji wa TMT Official unayopenda kutufuata katika muda na majira kama na haya. Tambua ya kuwa mbele ya kamera huko nami mtangazaji wako Maela Ikiochi Given na nyuma ya kamera upo naye Wilson. Mpenzi mtazamaji wetu, kama unavyokwenda kutambua na kulingana na taarifa tuliyokwenda kukupatia hapo jana, kutokana na msaada uliokwenda kutolewa na shirika la Kamo Mtoka Mbali na kuweza kukabidhi shirika linaloitwa EMO hapa jijini Baraka, ili mradi kuweza kutengeneza ukarabati barabara unaozidi kutendeka siku kwa siku na shirika hilo linaloitwa EMO. Na kulingana kile ambacho tulichokwenda kukuambia toka hiyo jana, kutokana na kazi hiyo leo imekwenda kuanza tena, ili mradi kutizama namna gani mazingira yatakavyokwenda kuboreshwa. Na mazingira hayo ya barabara yanazidi kuonekana yakiwa safi na salama kama vile gisi tulivyokuwa tukizungumza kulingana na programu zao walivyokuwa wakisema. Na kutokana na mambo kama hayo, kazi hiyo ya siku ya leo ilikwenda kufanyika kuanza kunako barabara namba 5 ya serikali hadi kuishia kunako sanganjia yanayopatikana kati ya mteremko wa kuteremka kunako kanisa la Katoliki na kuelekea sokoni, pia katika maeneo ya kuelekea kunako soko la Jetem. Ni hapo ndipo walikokwenda kuishia katika kazi ambayo iliyokwenda kufanyika katika siku ya leo. Ndugu mtazamaji, kama unavyokwenda kusikiliza habari hii tunayokwenda kukuambia, habari ambayo inayokwenda kukuambia ni habari sio ya jana juzi, bali ni habari ambayo iliyotendeka katika siku ya leo kulingana na umoja wa watu ambao waliokwenda kukubali na kujiunga ili mradi kuweza kutafuta maendeleo katika mji wetu wa Baraka, pia kulingana na tarafa letu la Fizi. Ndio kwa maana walikwenda kupata msaada huo mkubwa kutoka kunako shirika Kamo Mtoka Mbali na kuamua kutekeleza wajibu wao kulingana na kazi ambayo waliohitajika kuifanya. Hivyo ijulikane kwamba barabara inazidi kwenda kuingia katika hali iliyo nzuri na salama kutokana na umoja na nguvu, pia jitihada wanazokwenda kuzifanya vile vile kutokana na kile ambacho wanachozidi kufikiria kukitenda, watu ambao wana moyo wa msaada, watu ambao wana moyo wa maendeleo katika hali ambayo inazidi kuendelea kulingana na jiji la Baraka, vile vile katika tarafa la Fizi. Na hivyo kusema kwamba hawatozidi kuacha jiji lao nyuma au tarafa lao nyuma, kwa sababu siku zote wana haja ya kuona kuwa tarafa na jiji vinazidi kuwa katika hali na mazingira mazuri, na kutoa ahadi kusema kwamba hawatoona pale ambapo kazi itakapokwenda kusitika bila kufika mwisho, bali wanatamani waweze kusitisha kazi yao hadi pale ambapo wanapofikiria kumaliza, huku wakisema kwamba hakuna matatizo au hakuna uchafu au shimo au madimbu yoyote yanayopatikana katikati ya barabara. Na mpenzi mtazamaji wetu, asante sana kwa kuweza kuungana nasi kunako mwanzo wa taarifa yetu hii.
Oui, jambo tena mara tatu.
Bobasha.
Merci, sie ni shirika la AKAPDEFI, Association Kamu pour la Paix et Développement Endogène de Fizi, ambapo leo tulijisikia furaha kushirikiana na Eglise na shirika ya EMO ili kusaidia kwa kukarabati barabara zetu za vile ya Baraka. Hivyo basi, andeora ya vyote tulijisikia tuchangie mai juu tuko mukazi sie bote, na usi kuko kidogo ya mikate na mandazi tuchangie sie bote venye tuko hapa kwa kazi. Kwa tunasema jambo tena mara tatu na shukrani sana.
Bubasha, na sisi shirika la Emo Baraka tunashukuru sana kuona shirika letu la Kamu ambao linajitoa kiwatu kama vile kichakula kama vile hata dolari 50 walileta juu ya tusaidiane kukarabati hii barabara yenye iko kushuka ku hoteli ya Jerome mpaka ku Eglise Catholique kwenye tulianziaka.
Tunawashukuru sana na tunaweza kuomba wengine wa moyo kama hawa wanaweza kuwa wanatusapoti na sisi na wao, ili tushirikiane kwa pamoja kujenga mwingine yetu. Watu wasiweke mawazo tu kwenye vita. Vita ni vya wafanya siasa, sisi tuko watu wa maendeleo, na njoo maana tunashinda, tuko mukazi, hatuna wasiwasi yoyote, na tunaifanya sababu tulipewa hii wazifa na meya wa jiji ili tuwe tunaitumika. Hata vice gouverneur iko hapa kwetu, anakuja kututembelea, me anatusapoti sababu anajua makazi ambao sisi wote kwa pamoja mashirika ya kiutu tuko tunasaidiana. Tunawashukuru. Na sisi vile vile tulipata mchango kidogo wa Bwana Jerome, alileta dolari 300 ili tusaidie mwii kazi hapa kwenye tulipia shinda.
Ndiyo.
Mbo Jerome vile vile ana nusu ya chakula yenye ataleta, na vile vile kanisa au washirika wa Emo Baraka tunakuwa pamoja na shirika hii kwa kukumbatia, na sisi tulileta nusu ya chakula ili wakunywe, sababu hii vinywaji watu kama wanakula wanakunywa, inapaswa na wakunywe na vya butamu. Njoo hivi navyo tunaviongezea kwa pamoja. Tunakubali na tunaitika wito ambao sisi wote tunashirikiana, na tunaomba wafadhili wengine wenye kuwa nje ya Kongo, wajirani wa Furiro, wajirani wa Nyindu, wajirani raia wote tu mwenye anaishi hapa Baraka, sababu hii ni jiji letu kwa pamoja, kwa ushirika tunawahitaji waje tukamatane mkono kwa mkono ili tutumike kazi kwa pamoja. Ubovu wa bahati hata ikaa ikujua nayo ingepashwa ikuwe hapa, nayo iko natumika makazi mingi hapa kwetu Baraka. Tunawashukuru.
Asante sana. Jambo mara tatu.
Bobashi.
Vraiment tunaweza kuremercier kitu kimoya juu leo tuko hapa pamoja na Eglise Troisième Eglise Malikia Ubembe et aussi na shirika ya EMO. Sisi ni shirika la Association pour la Paix, Kamu pour la Paix, Développement Endogène de Fizi, AKAPDEFI, ambayo tuliweza kupita na tukaona gisi muko natumika. C'est juste que bilitugusa sie comme shirika, na hivyo tukajisantira leske leo tuchangie hii kazi pamoja, na hivyo basi tuliweza kuomba eske hii kazi tuko natumika andeoro ya sie kusha kwa ingine mashirika kusapoti au maasociation zingine au je, kwa sababu sie kama association tunajisentir ke mengi iko ndani ya muji wetu wa Baraka, muko maasociation zingine, muko mashirika ya kabambi, muko wafanya siasa, na peut-être kunaweza kuwa wengine ambao washafikia kufanya hiyo vitu.
Mpaka sasa tangu tuanze makazi ya hapa jijini kwetu Baraka au Fizi entier, hatuyawahi kupata association hata moja yenye inakuja kujiunga na sie. Hii APEPDEFI njo ingali ya kwanza kuja kushiriki na sisi pamoja kwa kazi na kwa chakula na hata mchango wa mawe. Wao njo wangali wa kwanza.
Merci sana. Vraiment pour nous, sponsor wetu as a president wetu wa association anaitwa Kamu toka mbali kwa Canada. Et aussi peut-être kusha kuwa yuma siku ushawahi kulalamika kusema kuma media juu ya babondo ama mwanaiko mbondo kufanya hii kazi tuko nafanya.
Mimi niliwahi kupeleka malalamiko yangu kubabembe bote, kubafuliru bote, kwa kila mwanadamu mwenye iko na nia ya maendeleo afanye nguvu, tusaidiane, tuwe pamoja kwa kuendelesha Bubembe yote. Juu kisi sauti nilipeleka banitumi kila fasi, mimi nitaenda kutumika kama kuko mamwai financiere vike, kama hakuna mamwai njoo inaweza kuwa handicapé. Na wakati nilipeleka ile sauti, kuna dada umoja mwenye yuko kule Ulaya, sijui kama iko Australia, kama iko wapi, yeye alijisikia na yeye akaona ni mwamko wenyewe unapashwa kuwa, sababu nikisema shirika la EMO au tunasema Eglise Malikia wa Ubembe, umu mububembe tu Tuko na cité 80 zenye zinajengwa manyumba na ziko amo batu ba membre ya coopérative EMO, cité 80, na nina uwezo wa kutaja mwingine kumwingine. En dehors ya ile, kulingana na sauti ambayo tulipeleka, njoo tuko tunatazamia, naona shirika la bwana Kamu linajitoa mbele, wanaleta mashini compacteuse portatif, na hii sura ambao wanaonesha leo, kama Kamu wanaweza kuwa na watu wengine ambao wanajuana nao inji ya kuitwa iko Mubembe kule kwenye wanaishi Canada, sababu wao wako kule wana makonesanse mengi, wanaweza kufanya mchakato ili kwetu nako kuwe sawa gisi kule kwenye wanaishi. Haitawezekana wao wanaishi mu maisha ya mzuri, kwao kuwe kunaonekana mwingine ni yalala. Kumbe tunaweza kuwaomba wafanye nguvu wote wenye kuwa inji ya Bubembe, watoto wa Wabembe, Wakongomani en general, wawe wanaonea inchi huruma, ili tusaidiane na wenye kuwa ndani bitu sawa hivi tuendeleshe kwetu sawa gisi kule kwenye wanaishi.
Vraiment merci sana. Ile ni ilikuwa ni message ya bien, na Babembe kama wanaweza kuwa wako nasikia ama kufata mamedia, inaweza kuwa ni sura ya mzuri, aiza mkongomani yote, aiza mwana Afrika, aiza mwanadamu kukuwa na nia ya kusaidia vile ama territoire yetu ya Fizi ionekane aussi parmi ma vile za Kongo ziko na sura ya mzuri. Na hivi hapa kwa kuweza kutumika ile beni ya majiwe ama kutumika journée, mtu anaweza anza na makuta ngapi kwa mchango yake pour que atumike kazi ya mzuri na muweze kusaidia?
Basi mchango unaona tunashindisha watu kumakazi, hakuna mwenye anabeba hata senti ambao anaweza enda kula na watoto.
Ndio.
Na nikisema tufanye ile hesabu, huenda watajikuta wanashindwa, sababu hao ambao niko naleta wana majamaa. Me tunalomba wa moyo mwema hivi gisi tulikuwa na wao hapa, gisi tulichangia hii kidogo, hata kila mtu angebeba nusu ya pesa, ingekuwa iko dolari 1000 njoo tulikuwa nayo, ningepashwa nigabizi kila mtu hata dolari tatu tatu zenye ataenda kutumia kunyumba na watoto. Watu wasione michango ni mpaka kwenye vita, kubatu ya mavita. Michango kama nyinyi munasaidia batu ya mavita, vile vile musaidie batu ya maendeleo, sababu hakutakuwa vita, hakutakuwa mfanya siasa bila maendeleo, mpaka kuwe maendeleo. Na sisi njoo tuko hapa tunasaidizana na wengine kwa maendeleo, watusaidie. Ingekuwa dolari 1000 njoo ilikuwa hapa, kama Kamu angetuma dolari 1000 leo, hii barabara ingeanza mwanzo mpaka mwisho tungemaliza. Lakini hivi tutaacha kiporwa, na kila mtu angetoka hapa hata na dola 5 5 ya sabuni, na kesho ningepeleka ingine sauti, baraka yote ingefika hapa. Watu huku wanaumia na watu wana moyo ya kutumika, lakini wanakosa wa sponsor. Nani atawasoutenir? Nani atawabeba en charge? Hawa kama wako wanakuja zaidi sana ni imani njoo inatuma wanaona ni chetu, tusimwache baba ende yeye peke, me twende vile tu, kama ni njaa afadhali tufe njaa, me maendeleo ionekane.
Vraiment tunashukuru sana, na kwa kweli mimi niko na jibaze sana kwa watoto yetu wenye wako nje ili kuweza kusoutenir église, troisième église ama shirika la EMO kwa kuweza kusaidia kukarabati mabarabara ya kwetu, sababu mpaka pale gouvernement yaangalia macho sana ku EMO ili kutengeneza kama vitakuya me kwa sasa haviyakuwa. Kwa hiyo naweza soutenir sana na kuomba sana vraiment kuwa bondo bote bene wako nje kuweza kuya kuangalia na kushika papa neno kumukono pour que kazi iweze kwenda kuendelea. Mais mie besoin yangu ilikuwa peut-être kila mtu akijisantire kusukuma vile vitu, hata numéro yako ya kupokea Airtel Money, M-Pesa ushawahi kuwaambia na kuitaja pale pour que peut-être akikuwa na $50 anasukuma direct mu compte yako.
Mbo wa kwanza wakati nilianza makazi ya hapa kwetu, iko garçon mwenye anaishi Australia, ni garçon moya wa kuwabalala kule Katanga. Wakati alionaka tu natumika makazi, Alisukuma dolari 50, na ile dolari 50 nikaambia watu, sababu watu wanawoga wa sisi kwa sisi, kila mtu ni mshakiwa juu ya pesa. Mimi hata utume dolari 100,000 nitasema fulani alituma dolari 100,000. Sina woga wa kusema nifiche mtu. Na ile pesa yako kama unapenda utume watu wao peke waje kunisachi gisi tutatumika, nitakwambia kama ni watu 1,000 walete waone na macho gisi tutatumika. Kama zinesha yeye peke ndio atakuwa mshuhuda. Ile woga yenyewe watu wako nayo, watu waondoe. Kwenye kuku mtu mubaya njoo kunazaliwaka hata mtu mzuri. Batu yote basifanye confusion, kukonfondre batu wenda kila mtu anakuwa mubaya. Unaweza kuwa ulituma pesa ulikuliwa, inawezekana. Na usijani kila mtu njoo anaweza kula. Mimi na mimi ile woga ya wao kutuma pesa wenda zinaweza kulika, hapana batoshi. Namba zangu mimi kama ni ya M-Pesa iko 081 75 028 06, na ya Airtel Money iko 099 46 11 375. Ukituma pesa ni mimi fulani natuma juu ya maendeleo fulani, sitaificha ile pesa, nitaambia hata bafuasi yangu hivi baliniachie, balituma pesa hivi sawa hivi. Pale jana shirika la Kamu lilileta dolari 50. Nilisema wazi bila woga. Wakati nilitumikaka kule chini kwenda kumapadiri, maire de la ville alileta sashi mbili ya Marlboro ya mabenye, nilisemaka wazi. Leo hii Jerome alinipa dolari 300 ili tusaidie hii barabara kutumika, niko naisema wazi na batu yake biko hapa, muloko yake iko hapa, nilimwambia kuya uone tutaanza mwanzo mpaka mwisho, msikuje kunivalisha makanzu eti mimi nilikula pesa. Hapana, sababu hata kule chini bandugu yetu wakati nilitumika kwa mapadiri walisema nilipewa franga, nikawauliza nani mubembe na nani apande kuma media asema alinitumia pesa kaza nikazificha, na nikasema muulize watoto yenu wenye biko ku province, makao makuu ya province ya Sud Kivu, mubaulize ule mwenye nitumiaka senti nikaificha ni nani? Hakuna. Kumbe woga watoshi. Ule mwenye anaona iko na maendeleo ya kutumika huku Fizi alete pesa. Nyie muko ba kwanza, mfano mulitumiwa vitu na vitu vinaonekana kwa macho, njoo hivi mnavileta hadharani, na mimi nabigabija hadharani. Mkampeni Jean-Jacques Elakano aliletaka manguo ya kupatia batu, nikaambia haiko yangu, ni yaba bale batu njoo nilipatishia mubapatie baikale navyo. Mi abinihusu, mali isiyo yako si yako. Kama unapewa kitu fulani fikishe kwa fulani, unaomba ufikishe ili ujitoe mwile mfuko. Lakini juu ya watu wa mikono mirefu bako bengi banaingiza batu yote banakuwa bashakiwa.
Mashaki.
Kumbe tusishakiani kwa kila mtu.
Vraiment merci avec vyote vyenye ulisema na ni mzuri na unaexplique batu kweli na numero deja ushatoa. Mais andro ya ile unaweza kuwa na message gani ya kuambia public batu bote wako na kufuata kuma media presque kila siku wako na kufuata na kila wakati wako naona kazi uko natumika, unaweza baambia nini?
Mimi naweza ambia batu bote baro mwema, baro ya maendeleo, baje tuungane kwa pamoja ili tuendeleshe Fizi yetu, Uvira yetu, Bukavu yetu, Kongo yetu, sababu sio jambo rahisi. Kama mimi leo natumika makazi mingi, nikimkumbuka rais wa nchi, siku mimi nilikuja kushimikwa tarehe 28 za mwezi wa 10 2022, alikuja kunigabizi gari, nikamwambia usiniletee voiture, nikale sawa vile mtu wa raha, lakini akanitumia pesa, zile pesa nikanunua gari ya kazi, na njoo maana ile gari inapashwa ifie mu makazi ya Kongo, ya nchi ya Kongo, sababu niliipewa kwa niaba ya kusaidia wenzangu wa raia ambao tuko nao.
Kumbe wote wenye kuwa inchi, wote wenye kuwa ndani, wote wenye tuko na wao pamoja, kwa pamoja tuendeleshe ili mungini yetu, mingini yetu, nchi yetu iwe mzuri zaidi.
Vraiment merci sana, tunashukuru.
Mimi ndio nabashukuru zaidi.
Merci.
Tunakushukuru mpenzi mtazamaji wetu kwa kwenda kuanza nasi mwanzo hadi tama ya kipindi chetu hichi. Kumbuka mbele ya kamera ulikuwa nami mtangazaji wako Mahela Ikiochi Given, na nyuma ya kamera ulikuwa naye Wilson. Hivyo wacha nikukaribishe katika siku nyingine nikisema ya kuwa karibu katika vipindi vingine. Bye.